Mtazamaji wa Kilwa Online TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa Sema Nawe ambacho tunakuletea habari moto moto, tunazidanshi huko mitandaoni nini, huko Instagram, huko Twitter, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa bwana, uko na mimi mtangazaji wako Sarah Kent, niko sambamba na
Queen Guga, love you.
jamani, siku ya leo bwana, kwanza tunasema siku yako kwanza imeendaje? Sababu tumeamka lakini hatuelewelewi.
Oh, mimi siku yangu niseme tu ni wastani, sio nzuri kivile na wala sio mbaya.
Kwa nini sio mbaya na kwa nini sio nzuri?
Kwa sababu ya vitu ambavyo vina trendi huko mjini, ya vinanichanganya kichwa, alafu ni vitu ambavyo binafsi huwa yani si kama mwanamke sijapendezwa navyo.
Vinakuchanganya. Umeanza dada maneno.
Bwana Sara, nipende tu kukwambia kwamba huko mtandaoni kuna msanii wa kuigiza anayejulikana kama Chanuo Nchakali. Unampata?
Huyo si ni jamaa, si ni mama. Mama, nimemuona.
Ya bwana, ya.
Ana trend.
Yani huko inaitwa, yani sijui niseme hapakaliki, hapapoi, hapapoi. Mtandaoni kumetrend sasa hivi, yani kuna habari, yani anazungumzika yeye tu.
Yaani kila mtu ni yeye.
Ya, kila mtu ni yeye.
Ukifanya hivi yeye.
Ya.
TikTok umeenda yeye.
Ya, ya.
Mke wa Madebe, mke wa Madebe.
Yes. Msanii wa maigizo anayejulikana kwa jina la Chanuo Nchakali ambaye ni mke halali wa Madebe Lidai, bwana ametoa vitu ambavyo vipo kwenye moyo wake, ya vitu ambavyo alikuwa anaishi navyo.
Yaani vitu vya ndani kabisa. Chini ya kapeti yani.
Kavivumilia kwa muda mrefu, akasema bwana, it is enough sasa. Ngoja niseme na wanajamii. Kwa hiyo kuna vitu kibao ambavyo Chanuo Nchakali ameviongea kwa kumtuhumu mume wake Madebe Lidai, ya ikiwemo kwamba ni mtu ambaye tangu amuoe hajampa uhusika wowote ule wa kuigiza.
Ya, na kweli ukimsikiliza anavyoongea hapa kwenye unaweza ukalia ukasema kumbe jamani maisha ya ndoa ndio yako hivi.
Ya, na kitu kingine cha pili alichosema kwamba ni hajui kutoa huduma kwa watoto zake. Ya, kwamba na kitu ambacho mimi kiliniacha mdomo wazi kidogo kwamba amesema tusimuone, unajua Madebe Lidai ni mtu ambaye wa misemo, au kwa jina lingine anajulikana kwa jina la Nabii Mswahili. Ni mtu ambaye ana misemo, anajenga au ni kungwi wa wanawake.
Ndio.
Mara nyingi anakuwaga anawafunda vitu vingi vizuri wanawake. Kwa hiyo nilipokuwa nimesikia yale mashtaka ya Chanuo Nchakali nikashangaa. Mbona hivi vitu ambavyo analaumiwa huyu mtu na anavyoijenga jamii, mbona ni vitu viwili tofauti?
Kwanza kabisa mimi napokuza ambacho nimeshangaa ni Madebe so wakukosa kuhudumia familia yake. Kutakuwa kuna jambo. Au unaona, yani kutakuwa tuna jambo. Haiwezekani mtu, sababu tunamuona Madebe anafanya kazi, hatuwezi kusema kwamba ana kipato kikubwa au ana kipato kidogo, lakini kipato anacho. Kwa hiyo hapo kuna issue katikati.
Ndio.
Yaani kuna issue katikati. Au Chanuo mwenyewe alizungumzia kwamba labda walikorofishana sehemu fulani au watufanyaje.
Yeah. Kwa yani mimi sawa, yote aliongea ni sawa, ila tu nilikuwa nataka Chanuo Nchakali yani awe muwazi. Unajua tushawazoea hawa wasanii ni watu wa drama nyingi sana.
Kweli.
Maybe labda ameamua kutafuta labda ni kiki, unajua eh? Kwa sababu gani? Sara, mtu hadi anapoamua kukuoa wewe, Madebe Lidai amemuoa Chanuo. Madebe yani familia babake na mamake sio media, sio mitandao. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unateswa na vitu ambavyo anavifanya Madebe, ingekuwa vizuri zaidi ni kwenda kwenye familia ya Madebe Lidai na kusema bwana, mimi mtoto wenu 1 2 3, kuliko hivi alivyoamua kujiweka mtandaoni, sijui analia, ahudumiwi nini na nini.
Yes. Angefuata wazazi. Unajua kwa kweli kuna ile kushawishi. Unajua ushateswa, umeteseka, unaona unahudumia familia mwenyewe nini na nini. Watu wanakushauri, watu wanakujaza. Wewe, kwa nini usiende kulalamika? Na unasikilizwa vizuri tena mume wako Madebe. Mimi nadhani yule ameshikwa na masikio. Na watu kuja kuropoka tu mitandaoni na kuanza kuongea.
Hilo nalo linawezekana.
Kwa sababu kuna familia sawa, au labda tuseme labda familia ya Madebe haikutaka kumsikiliza nini iliamua.
Hapana. Hapana, yani hiyo sio maana ya ndoa, kwa sababu hadi mnavyoamua watu wanavyoamua kuwapatanisha mmeoana huko wenyewe mmependana, inategemea mmekutana wapi hadi mnaoana. Ni wazazi pia kitakachotokea, alafu watu wanapokuwa wanafunzwa kwamba likitokea tatizo kwa mume wako, basi wafate wakwe zako upande wa mume wako waeleze. Kwa Chanuo ingekuwa vizuri zaidi angewafuata wazazi wa Madebe au familia ya Madebe angesema na. Kwa hiyo anapoenda kwenye media, sasa media inamsaidia nini?
Na Kwamba wote ambao anawapa nini hizi opportunity kwamba lazima kwanza upite naye, upite naye, upite naye. Kwa hiyo hiyo imekaaje? Hivi unaionaje sasa ameongea? Yaani hapa alivyoongea, kwa sababu tukiangalia Madebe anaigiza na watu wazima, sawa?
Ndio.
Ana visichana vingi mule, tukiangalia movie zake.
Ndio.
Kwa hiyo hivi unaichukuliaje hilo swala aliloliongea yeye? Ni la kweli au tu aliamua tu kuongea kutokana na wivu? Sababu wivu nao.
Kwanza mimi kabisa nipende kumpa maua yake Madebe Lidai kwa sababu ni msanii ambaye anaongoza kwa kushuti sana na wasanii chipkizi, sijui unaelewa, kwa sababu hata Chanuo yeye mwenyewe tumemjua kupitia Madebe Lidai. Kwa hiyo mtu anapokuwa na panic, mtu anapokuwa na hasira, neno lolote baya linaweza likamtoka. Kama alikuwa analijua hilo kabla, kwa nini akaamua kuolewa naye? Kwa sababu anajua huyu mtu ni mara, kwa nini akaamua kuolewa naye?
Na yes, na hata mwenyewe alisema kwamba walitoka wapi mpaka wakafika hapo.
Ehe.
Kwa hiyo anajua huyu mtu.
Anamjua ehe, ndio maana unakwambia ukipenda au apenda na boga lake. Kwa sababu yeye kama alimjua Madebe ni malaya, hawezi kumpa mtu husika mpaka akae naye. Kwa nini ulikubali kuolewa na mtu wa aina hiyo? Sasa hivi kwenye vitu kidogo, makosa madogo, unaenda unatoka, unaenda mtandaoni, unaanza kushauti. Unajua sasa hivi ya na sasa hivi kila mtu anamwangalia Chanuo kwa jicho la huruma.
Yaani hata yani haileti maana. Tumemwona pale machozi akilia, yani anaongea kwa hisia, anaumia yule binti. Lakini alichokisikia.
Sasa wewe unafanya hivyo mtu mwenyewe anajali, kwa sababu Madebe Lidai haonyeshi ujali, yani ndio kwanza yeye ana focus kufanya vitu vyake.
Alafu kuna nani amesema huyo Chanuo amesema kwamba Madebe anasema wewe kanishtaki kokote. Mimi nina mitego sio na nini. Hey.
Chanuo anakuambia hata nikienda kumshtaki Madebe serikali za mtaa, akiitwa tu akifika pale watu wakimuona, kumbe Madebe, basi wanagairia ehe.
Kwa wote watamwona mjinga yeye.
Kwa hiyo da, tumpe pole sana Chanuo Chakali, lakini hiyo ndo
Okay guys, jamani, kama tulivyosikia jamani kuhusu habari za Chanuo, lakini nataka nikujuze kwamba tunaenda kwenye trending vibe. Kana sisi
trending vibe.
vibe. Yes, tumerudi tena kwenye trending vibe. Kama tunavyojua jamani, trending vibe tunazungumzia vitu vingi ambavyo vimetrend huko, nakwambia. Nchi ilisimama, tuseme nchi ilisimama, watu maarufu walisimama. Jamani, tulipigwa pause shoga yangu.
Kwa hiyo tulipigwa pause.
Kujisemea mwenye Haji Manara anakuambia hivi, siku ya tarehe 1 anasemaga siku ya kuzaliwa kwake, yani kama nchi inasimama kusherehekea birthday ya mtu wa kitaifa. Ndio anajisemea. Sasa siku ya jana bwana alifanya hiyo sherehe yake ya birthday, lakini aliunganisha na kumvisha pete Zailisa. Jamani, huyu ndio tumuite dada wa nini?
Kipenzi chake. Yeah.
Yes, kipenzi chake. Kwa hiyo bwana palikuwa na wasanii mbalimbali. Wasanii mbalimbali na Diamond, viongozi wa nania wa serikali wote walikuwa. Unalizungumzaje hili swala la Zailisa kuvalishwa pete shogangu? Kwa sababu watu wameaso ila Zailisa tukapata chance, yani yeye kaachwa. Wengine wanalia talaka. Sikiliza.
Kipindi wanadai talaka zao, wengine ndo wanaikaribia.
Wengine wanalia talaka. Wanaikaribia. Sema kuna watu wananyota.
Kwa sababu mbona hata Zailisa alidai talaka kwa Dula.
I know, lakini watu wananyota kwa kweli. Mtu umeachika tu lakini unajua sasa watu
Bwana Sara, mimi hapo au
naomba unisikilize. Watu wanaachika. Lakini tutashangaa anasota miaka miwili, miezi miwili, lakini yeye kakaa sijui miezi mingapi tukampata Haji Manara.
ni kwa okay. Tujakataa, lakini kitu kingine hapo kwa mimi nilivyosoma ule mchezo, sizungumzii kwa ubaya, lakini Sara, mimi Fakwini Guge anakuambia hapa, penzi la Haji Manara na Zailisa halifiki mwezi wa 6. Utakuja kunishukuru.
Mtabiri tambi tambi. Mtabiri tambi tambi kutoka Tanga.
Utakuja kunishukuru. Yeah. Kwa sababu gani? Zailisa anachokifanya kwa Haji ni kutafuta brand, kujulikana zaidi. Na kama unavyomjua Haji Manara ni mtu wa watu, ana hela ndio, vyote hivyo sawa vinapatikana, lakini ile kujulikana, kuzungumziwa zaidi.
Yes.
Unajua sasa hivi habari ni yeye Zailisa, Haji Manara.
Haji Manara.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho anakitafuta. Sitaki kuamini kwamba pale kimempeleka upendo, kwamba anampenda sana Haji.
Sasa.
Huo ni uongo. Alafu wasanii wanajua wenyewe wanavyo. Yaani wasanii ni waigizaji. Msanii anaweza kukuigizia na kupenda, kumbe ni acting tu.
Ndio.
Manara, take care.
Lakini kumbuka bwana Manara kwanza anachotaka amemblandi kwanza yule mwanadada. Kambrandi pasavyo. Kwanza mwenyewe anamuita superstar. Hivi ushaelewa? Au uliona kama yule anaitwa nani yule aliyopita mwanamke yule?
Sijui Suhaina.
No, it's not Suhaila. Nani bwana, unajua wenyewe majina hayo. Anaitwa nani? Nani?
Shuhaina sijui na yeye, let's go bwana yeye. Watajua na yeye.
Akumlandi kama hivyo. Yaani wanasema kabisa huyu ni superstar. Alafu sasa jana alifanya yale matusi bwana, kamzawadia gari. Gari dada.
Hivyo ni vitu vidogo kwa Haji Manara.
Yes, I know, but yani amefanya, unaelewa?
Kama yes,
Kutokana kaonesha upendo. Yani pale wanasema kama Haji Manara kupenda pale ndio kupenda. Yani pale ndio mazima. Yani kama kufa pale ndio cover kaoza ananuka. Sio, unaelewa?
Yeah. Kwa sababu unaambiwa kwamba Haji Manara aliwaambia wasanii wa Bongo Flava kwamba watunge nyimbo nzuri. Kwa hiyo kwenye zile nyimbo yani ndio ikatokea kushinda ile nyimbo ya Nandy.
Niko sinema mimi msina.
Yeah, kwa bwana Bibi Nandy, Mama Billnass Bilnenga akajishindia kimilioni milioni 50 shoga yangu sawa huu.
Mama Naya.
Nyingi.
Ila nyimbo hiyo ni nzuri kwa sababu kwa siku mbili tu.
Yeah, nyimbo nzuri.
Yaani ile siku kwanza tu kile kipande tu ametoa tu kipande kile chini nini? Aise kimetrend huko TikTok, kila mdada ukiingia, niko salama, niko salama, niko salama.
Kwa hiyo anamwambia Dula yupo salama.
Au hujalishi una mahusiano una mahusiano, niko salama.
Au ndo Zailisa anamwambia Dulla Makabila kuwa yupo salama. Hivi jamani, mimi unajua kwanza ngoja nikwambie. Kwa ninapomjua Dulla Makabila, hivi kweli ametoa ngoma.
Na nasikia ametoa ngoma, tujaisikiliza.
Nilikuwa nataka kukuuliza kwamba ninapomjua Dulla Makabila aliacha hili swala hivi hivi bila kumuongelea yule mtu.
Katoa ngoma.
Haya, kama ametoa ngoma tutapita nayo kwa sema naye.
Katoa ngoma tujaisikiza, tukisikiza tutawaletea.
Naomba tuisikilize. Tuje kuambia mistari ya maana unajua Dulla Makabila mistari yake mimi inanichekeshaga sana.
Tuje tucheke. Haki ya Mungu.
Ila Dula usijali, penzi la Zailisa na Manara halifiki miezi 6.
Eti alituboe.
Watakuja kunishukuru.
Jamani, tuende break fupi, tukirudi jamani tunarudi na mada nyingine baada ya moto moto. Sema nawe, tunasema na wewe tu.
Trending vibe.
Oh yes, tumerudi tena jamani kwenye Sema Nawe. Kwa kweli bwana, hao wanawake ambao kazi yao ni kulala kuamka.
Kwanza kabisa Sara, kuna kitu kinaitwa huwezi kumbadilisha mende kuwa panya.
Ndio.
Tabia ya mtu, hulka ya mtu ni hulka ya mtu. Yeah. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mwanamke mwingine yeye unakuta mjasiriamali, yupo tayari kuweka miogo yake kwenye beseni, kwenda kutafuta pesa ya halali, kufanya maisha yake. Kuna yule mwingine anasubiri ikifika night aanze kujirusha bata kwenda kutafuta sasa wanaume, sijui afanye hivi, sijui yani inaitwa hela ambayo haina mtaji. Akipata pesa alipe kodi, afanye mambo yake ili aishi, au kwa jina lingine tunawaita madada poa.
Yes, ama poa bwana wamekuwa wanazuzua jamani. Kwa wasomaji wetu ehe.
Na wapo wengi balaa.
Yaani wanazuzua kwanza kabisa wanawachanganya wale ambao watu ambao au wanawake ambao wanajitafuta. Wanawachanganya kwa sababu unashangaa mbona mwenzangu amelala tu lakini asubuhi akiamka anakunywa supu. Amelala tu akiamka asubuhi ana mtoko huu. Au baadaye au kanua hiki, mara ndani kwake yuko fura. Lakini hafanyi kazi yoyote.
Na wanakuwaga wapo vizuri Sara, yani watu wa vile unakuwa huwezi kushindana nao, wanajipanga.
Yes, sasa kuna aina hizi mbili. Kuna wale ambao wana akili. Sawa, mtu anafanya hivyo vitendo labda anaenda kudanga lakini ana akili ya maisha. Unaelewa? Alafu kuna wale kina sisi, ha? Haeleweki, hana bila la lile. Kaisha kununua vijora vitatu, amealikwa shughuli, nenda kwenye shughuli, anaweza kudanga chapchapu akirudi, anunua kijora chake cha 7, amemaliza. Wale mimi ndo nawataka kwa kweli. Achana na hao ambao washafanikiwa.
Yeah, okay.
Yes, achana na hao washafanikiwa. Yaani hao ambao wamefanikiwa ni ambao wana akili. Mimi nazungumzia wale mtu ambaye yaani anafanya vitu kama hivyo alafu hana cha maana.
Yani anakuwa anataka, yani mimi kwa upande wangu niwaambie kwamba tu kwamba miaka inazidi kwenda, unajua. Alafu mtu unakuwa haurudi chini, unaenda juu. Kwa hiyo mtu usipoanza kujitambua sasa hivi, basi my dear, hadi unazeeka. Hebu vuta picha, ukiwa bibi utakuwa bibi wa aina gani?
Utabaki hivyo hivyo.
Kuwa bibi mfano wa kuigwa, wajukuu zako baadaye waje kujifunza kupitia wewe. Leo unapoamua kufanya kitu fulani, basi eka malengo nayo, malengo na kile kitu unachofanya. Kwa sababu huwezi kumkataza mtu kufanya kitu fulani.
Huwezi.
Kuwa na akili ya maisha, fanya kila kitu kwa malengo. Unakuta mtu anatafuta pesa alafu anaenda kutunzana. My dear, kama una future ya kuolewa utasikia kwenye bomba, kwa sababu mwanaume hawezi kumuoa mwanamke mama mashuhuri.
Yes, yani kwanza wao wenyewe kauli zao wanakwambia ni sisi hatuna habari za kuolewa. Na hata ukienda kuolewa unaangalia tu mkato wa chumba, habari imeisha. Kwa mwezi ni mwaka jana tuliona kwamba nani kule ni Tandale wanaitwaje?
Manzese kule uwanja wa Manzese, sio uwanja wa Fisi.
Manzese.
Yes.
Yeah.
Wamevunjwa bana badagulu wale wadada.
Yeah.
Hasa wadada mimi wanachonichosha. Yaani ama video. Yaani kuna moja nimeangalia alikuwa anahojiwa eti anasema hivi, mimi hapa mimi 2000. Vitu vingi vinachekesha.
Yani ni kujidhalilisha tu.
Yes, kuja kwa sababu hana cha maana alichokifanya. Mimi 2000 tu hapa namsomesha mwanangu, baba akakimbia. Sio na nini? Biashara nyingine tukikupa biashara kufanya utafanya. Anaambia hivi, kwa nini usifanye biashara nyingine zaidi ya hii? Mimi ndo naiweza. Yaani unajua kuna watu
Hivi mtu unajisikiaje pale ambapo unakuwa unamuona mtoto wa kike mwenzako ana drive, mtoto wa kike mwenzako ana biashara yake anaitwa boss. My dear, hakatazwi mtu kufanya kazi yake. Yani hiyo ni kuingilia. Yani kwa sababu yani basi kuwa na ile akili ya maisha, fanya kila kitu kwa malengo. Usiendekeze kuendekeza mashughuli nayo mwanamke kuwa mama mashughuli, yeye haipendezi.
Mashuhuri. Sasa kuna nyingine nimeisikia, sikiliza, kuna nyingine nimeisikia bwana.
Kila shughuli wewe uwepo.
Kuna kikundi ni maeneo ya wapi sijui huko kwamba huyo mdada bwana anafanya shughuli kila baada ya miezi mitatu. Hivi kila baada ya miezi mitatu anafanya shughuli. Shughuli ya nini? Alafu mwingine anachokifanya, unajua kuna wale ambao ni msichana tu hajazaa, hana mtoto wa kuozesha na nini. Anachokifanya anafanya birthday mama. Mara ana mtoto shoga yake kazaa huko, sijui Mwananyamala. Shoga yangu na mtoto wa shoga yangu inabidi nikamtunze.
Ngoja nikuchekeshe Sara. Kuna story hapa nataka niwape watazamaji wetu wasema naye. Bwana, kuna huyo mdada kwa jina la Muhifadhi. Huyo mwanamke huyo, yeye kushughulika kwa vitu vingine hajui.
Ndio.
Ukienda kumwalika shughuli, anakwambia unajiweza? Ukimjibu ndio, basi bibi huyo ataanza kuuza sambusa mama. Yaani umemwalika shughuli mwezi umemwambia mwezi wa kwanza, akamwambia labda mwezi wa tatu mimi nina shughuli yangu. Kuanzia mwezi wa kwanza ataanza kuuza sambusa ya.
Atafanya biashara, yes.
Atauza sambusa, vile vifaida vyote vya sambusa. Ikifika kwenye shughuli yako mama atakuuza kama 500,000.
Atakutunza. Alafu yeye hajapata faida yoyote hapo.
Afanye biashara yake kujijenga na maisha, anafanya biashara kwa ajili ya shughuli.
Au anaenda kuchukua mkopo.
Akialikwa na mtu mwingine, akishaacha ile biashara sambusa, sema ngoja sasa hapa niuze miogo. Anauza miogo, ikifika sasa wale wanafanyaga vile kwamba na wao wakija kuwa na shughuli waletewe mizigo. Na unakuta mtu akimtunza 500,000 na yeye anarudishiwa labda milioni.
Alafu unakutwa mtu
Sasa niulize kilichomkuta shoga yangu. Na hisi yeye ndo atakuwa siku inabidi tumuite hapa kwenye kipindi chetu cha Sema Naye tuje kusema naye. Yaani ya
Tutasema naye. Yaani wanaitaga hana nini, hana bahati. Unajua wasemaji wetu, unaweza ukafanya kitu kwa watu, sawa, ukajitolea, labda ukamtunza mtu hiki, ukamtunza mtu hiki. Lakini bwana, bahati hiyo ya kurudishiwa wewe huna. Mwisho unaanza kufanya vurugu, tunakuta kituo cha polisi, tunaanza kuuliza huyu vipi, unaanza kulalamika sasa, jamani, nimemtunza milioni 500 hajanilipia.
So yeah. Sasa kama hizo like
Kuna clip ilitrend mtandaoni, kuna mdada alifanya shughuli yake. Anawatunza watu pesa. Hata bwana siku ya shughuli yake, watu wakanunua tu vitambaa. Watu wakanunua vitambaa shoga. Kununua vitambaa, dada yule shughuli inakaribia kuisha, hajatunzwa. Yaani watu wamemtunza labda sio ni wawili, dada akaenda kuchukua maiki. Nataka hela zangu. Nataka hela zangu. Haijalishi mmekata sare watu 200 lakini nataka hela zangu. Unaona? Kwa hiyo hiyo inaenda na bahati. Sasa kwa nini ufatishe kuendana na bahati? Ishi maisha yako. Au una rafiki yako ana shughuli, mfanyie kitu ambacho unacho, sio ile kuji yes.
yeah. Yaani na usitegemee malipo, namtunza 500,000 aje kunirudishia milioni.
Eti na mtu yani nakwambia hapa namtunza kitendo nakwambia atamrudishia laki sita. Girl, no. Hayo sio maisha jamani wadada. Wadada yani hao wadada wengi na Uswahilini ndio anafanya hivyo.
Na hiyo sio wanawake wa Swahili, yani wale wenye walobebea Uswahili.
Yaani hautakiwi, yani hivyo inawakosti sana.
Mtoto wa kike, tafuta pesa yako, umejiona hii nimepata. Sawa, ndio shughuli zipo, lakini punguza zile shughuli, sio kila siku huyu umempelekea keki, huyu umempelekea tarumbeta, huyu umeenda kumpa kilemba cha nini. My dear, yani huo yani sio Tanzania wetu halisi, na wala wewe si unakuwa tena sio superwoman. Superwoman, tafuta pesa, fungua kibiashara chako, fanya kazi, usitegemee kumtunza mtu ili baadaye kurudishie fadhila.
Fanya yes, alafu kuna ile ambayo unajua kuna kauli moja inasema kwamba wewe unaitafuta hela ukiwa uchi, usilete dharau kwa watu ambao wanatafuta hela wakiwa kwenye stara.
Yeah.
Yes, hiyo yani imekaa poa.
Imekaaje hiyo?
Unaelewa?
Yeah.
Mtu anaaso, unashangaa mtu anaaso 1 2 3 anapambana anapambana anapambana. Lakini sasa jitu linadanga. Hii ni yola 1 2 3. Unadhani Mungu atakubariki? Yaani ukienda kudanga unaweza usipate hata 100.
Yaani hii dunia bwana.
Yani alafu kitu kingine, yani hakuna kitu kizuri kwenye huu ulimwengu kama maua, kama sisi wanawake. Kwa hiyo ukijitambua my dear, fursa zipo nyingi. Hebu punguza punguza haya mashughuli, ufocus kwenye life.
Japo wanasema kwamba mwanamke hataki kupambana, mwanamke ni ua. Lakini kwa maisha ya ulimwengu huu ni bora tupambane. Hilo ua litakuja ukiwa na pesa.
Na ndo maana ya superwoman. Yeah. Superwoman. Me I'm superwoman.
Najua mpenzi.
Yeah, mpaka nipo hapa nimeacha kufanya nini? Na niwaambie tu labda tusidharauliane jamani.
Kabisa.
Yeah, mtu hadi tupo hapa tuna labda tunaongea ongea sana tuna nini, lakini ni ndio kazi zetu tulizojichagulia. Hatujataka kuwa sio nini. Wapenzi wetu watazamaji wa Kilwa Online TV wametusikia vizuri. Natumai hatujawaboa. Siku zote hatujawahi kuwakera, hatujawahi kuwaboa. Yeah. Ni mimi yule yule Fakwini Guga.
Na mimi ni yule yule Sarah Kent wa Makent wa Kent.
Yeah.
Sasa bwana, naomba tukuachie hapa.
Yeah.
Tunatamani tuendelee jamani. Tunatamani tupige story zaidi. Kuna vitu vingi vya kuongea jamani na wadada. Na siku tutakaa tutaongea na wakaka. Wanaitwaje hawa?
Ama playboy.
Ma playboy, hawa Ben 10.
Yeah.
Kuna siku tutaongea nao jamani, tuwajuze jamani, huko sio pazuri.
Yeah.
Hatuna muda mwingi wa kutosha kuongea hapa, lakini tunapenda tu kuage pamoja. Tuseme bye.
You're